بسم الله الرحمن الرحيم.
Au kalladhi, au haujakoma ujuzi wako kwa yule ambaye marra ala qarya, aliyekipitia kijiji. Au kalladhi, au araaita alladhi. Araaita tunasema haina maana yake ya kuona, kama ingekuwa ina maana yake ya kuona isingetaabishwa kule kaambiwa ila au alam tara ila, kuna inakusemiwa maana ya kukoma kuintaha. Au araaita alladhi, au haukukoma ujuzi wako ewe Muhammad, ewe Mtume Muhammad, haukukoma ujuzi wako kalladhi, kwa yule ambaye, alkafu zaida, kalladhi, kwa yule ambaye, sio kama yule ambaye, kalladhi, kwa yule ambaye marra ala qarya, aliyekipitia kijiji ya Baitul Maqdis. Kijiji hicho ni Baitul Maqdis. Mtu huyo ni wa hapo hapo, lakini kuna mambo mengi yaliyotuka. Rakiban, amekipitia kijiji hicho rakiban, hali ya kupanda ala himari, juu ya punda. Wa maahu, na pamoja na mtu huyo, saku, pamoja na mtu huyo, sallatu tini, mfuko wa tini. Tini ni chakula, ni matunda huko Arabuni. Wa maahu, pamoja na yeye, sallatu tini, mfuko wa tini, wa qadhu asiri, na gilasi ya mvinyo. Wa huwa Uzairu, naye ni Uzair. Uzair ni mtu hapo Baitul Maqdis, lakini watu wa Baitul Maqdis walifanya maovu. Mwenyezi Mungu akawapelekea huyo adui yao mkubwa aitwa Bukhtunasar. Bukhtunasar, mfalme huyo akaupiga mji huo wote, akauvunja vunja. Kaitwa kijiji, lakini ni mji mkubwa. Akauvunja vunja na majumba yake yote ya maghorofa na nini. Kwa bomu zao zamani zamani zinazoitwa manjaniq, vitu hivyo vinarusha mawe makubwa, vunja vunja vunja, mji wote ukawa umekaa sawa sawa kama hapakujengwa. Bukhtunasari aliwateka watu wa mji huo wake kwa waume, akawapiga mafungu matatu. Alipofika huko mjini kwao, kuna watu wote wa mji wote, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, akawapiga mafungu matatu. Fungu moja akaliua, naona wale walikuwa mwenye wanajeshi wa pale Baitul Maqdis. Fungu moja akawafanya watumwa, akawagaia na jamaa zake ambao ameshirikiana nao katika vita hivyo. Fungu moja matatu. Fungu moja aliliua, fungu moja akalifanya watumwa, ndio, na fungu moja akaligawanya kwa wafalme wenzake waliomsaidia vita. Katika hilo fungu la watumwa alikuwa Uzairi, akapewa huyo, alipewa katika watu wa mji, kwa huyo ni mtumwa wako na wenzie aliokuwa nao. Kwa bahati yeye akaachwa huru na bwana wake kwa miaka chungu nzima, takriban miaka 70 kama hivi iliyopita baada ya vita hivyo, au miaka 100. Alipopata uhuru huo akaona hebu nipite kule kwetu kule Shamu kaitazame ile Baitul Maqdis, ule mji. Ndio haya atakayotokea, atakao mastaajabu atakayoyaona hapo.
Marra ala qarya, aliyekipitia kijiji, hiya Baitul Maqdis, kijiji hicho ni Baitul Maqdis. Rakiban, hali ya kupanda, ala himari, juu ya punda. Wa maahu, na hali ya kuwa pamoja na yeye, sallatu tini, mfuko wa tini, wa kadhu asiri, na glasi ya mvinyo. Wa huwa Uzairu, naye ni Uzair ni Sharqia, ibnu Sharqia. Wa hiya khawiya, na kijiji hicho ni chenye kuanguka au ni chenye kuporomoka. Sakita, ni chenye kuporomoka. Ala urushiha, juu ya chaga zake. Chaga ni sakafu zake. Sukufiha, juu ya sakafu zake. Hilo dari laitwa sakafu, so sakafu ni ya chini, dari hilo laitwa sakafu. Majumba yameanguka maghorofa ghorofa yake na kila kitu. Wa hiya khawiya, na kijiji hicho ni sakita, ni chenye kuanguka. Ala sukufiha wa ala urushiha, juu ya sakafu zake, chaga zake. Urushiha, juu ya chaga zake. Sukufiha, juu ya sakafu zake. Lama kharra biha, zamani alipokivunja kijiji hicho Baitul Maqdis, Bukhtu Nasar, Bukhtu Nasar, wakati alipokitembelea kijiji hicho kwa miaka kadhaa iliyopita, kala, akasema alipofika kijiji hicho, anna yuhyi hadhihi llahu, anna vipi, yuhyi atakihui, hadhihi kijiji hichi, llahu Mwenyezi Mungu. Kala, akasema, amefika kimya kabisa, hapana kitu chochote, ni miti tu, miti iliyobarikiwa katika miji huo, yazaa matunda yake, lakini yaoza tu, hakuna anayekula labda wanyama. Kala, akasema, anna yuhyi, kaifa yuhyi, vipi atakihui hadhihi llahu, kijiji hichi Mwenyezi Mungu, baada mautiha, baada ya kufa kwake huku kijiji hiki kweli chaweza kuhuika hiki? Istidhaman, kwa kuona ukubwa, likudratihi taala, kwenye uwezo Mungu aweza kweli kukihui kikarudi Baitul Maqdis kama vile ilivyokuwa nilivyokuwa nikijua kweli. Istidhaman, kwa kuona ukubwa, likudratihi, uweza Mwenyezi Mungu taala. Aliposema hivyo, faamatahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamua Uzairi pale pale. Ilikuwa ni asubuhi, azunguka zunguka mule katika miti, kwa bahati akaona matunda mazuri, akachukua akala pale pale, akapatwa na usingizi. Kupatwa na usingizi hapo hapo safari moja kwa moja kafa. Faamatahu Allahu, akamuua Mwenyezi Mungu, wa albathahu, akamweka hapo miata ami, miaka 100 hapo Baitul Maqdis, hali ya kuwa amekufa. Wa albathahu, Mwenyezi Mungu akamweka miata ami, miaka 100. Thumma baathahu, kisha akamfufua. Ahayahu, akamfufua, liyuriyahu, ili amwonyeshe Mwenyezi Mungu kaifiyata dhalika, namna ya hilo la kufufuliwa watu, ambako alikuwa akistaajabu kijiji hiki kitafufulika, kitakuwa kizima na watu wake watarudi kama walivyokuwa. Kabla hajafufuliwa akaa miaka 100, Mungu akawaleta akampeleka mfalme mwingine, akaenda akauamirisha ule mji ukarudi vile vile, hauna watu tu, watu wengine tu, watu wengine sio wale aliokuwa nao yeye Uzairi.
Ukawa una watu wengine, wale waliokufa wamekufa tena, ukawa mji umefuruka mkubwa vile vile, majumba makubwa vile vile, na watu wa shughuli zao na shughuli kama kawaida. Kwa hiyo faamatahu Allahu, akamuua Mwenyezi Mungu. Wa albathahu, akamweka miata ami, miaka 100, hali ya kuwa ni maiti amekufa. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Ahayahu, akamfufua, akamhuyi, liyuriyahu, ili amwonyeshe huyo Uzairi Mwenyezi Mungu kaifiyata dhalika, namna ya hilo la kuwa yeye aweza kuwafufua watu na kuwarudisha. Qala taala lahu, akasema Mwenyezi Mungu taala, hali yako ametukuka, lahu, kumwambia Uzair, kam labithta, ni muda gani umekaa? Kam labithta, ni muda gani umekaa? Makatha huna, umekaa hapa katika kijiji hichi. Kala, akasema Uzair, amepelekewa malaika wa kumuuliza. Kala, akasema labithtu yauman, nimekaa siku moja, au baadha yaumin, au baadhi ya siku moja. Nimekaa siku moja hapa. Wakati amekaa miaka 100, amemaliza miaka 100 pale, yeye asema siku moja tu. Kala, akasema labithtu yauman, nimekaa siku moja, au baadha yaumin, au baadhi ya siku moja. Kwa nini aseme hivi? Liannahu, kwa kwamba Uzair nama awwala nahari, alilala mwanzo wa mchana, fakubidha, akashikwa roho yake, wa uhuiya, na akahuiwa inda alghurubi, zamani za kuchwa jua. Siku ile ya 100 alipokuwa afufuliwa ilikuwa ni jioni, alifufuliwa sehemu za jioni. Fadhanna, akadhania, annahu, kwamba yeye, annahu yaumun naumi, kwa kwamba hiyo siku aliofufuliwa ni siku ile aliyolala. Maana alidhania ni siku ile ile alipolala pale asubuhi akachukua roho, alipoamka ndio huko kufufuliwa akaona ni jioni yake. Sijui kama imeeleweka. Kala, akasema Mwenyezi Mungu amwambia Uzair alipoulizwa, kam labith, ni muda gani umekaa? Kala, akasema Uzair, labithtu yauman, nimekaa siku moja, au baadha yaumin, au baadhi ya siku moja. Kala, akasema Mwenyezi Mungu, bal labithta, bali umekaa wewe hapa miata ami, miaka 100. Na ushahidi ni huu, fandhuru ila taamika, kitazame chakula chako kile kilichokuwa katika mfuko. Fandhuru ila taamika, kitazame chakula chako, atini, ile tini, wa sharabika, na kile kinywaji chako, alasir, ule mvinyo, haukubadilika mvinyo, haukutaghayyar. Lam yatasanna yataghayyar, haukubadilika ule mvinyo. Maatuli zamani, pamoja na urefu wa zama, miaka 100, chakula hakikubadilika wala ule mvinyo haukubadilika, vile vile alivyokuwa navyo siku ile alipokuwa hai, sura ni ile ile. Wala hau na he lam yatasanna. Kila kumesema aslun, he hiyo ni asli katika tamko, min sanahat. Waqila, na kumesemwa lisakti, ni ya sakti, lam yatasanna, he hiyo ni ya sakti ya kunyamaza kidogo, min saniyat, au tutazama katika lugha mwenyewe, min saniyat. Wa fi qiraati, na katika qiraa kingine, bihadhifiha, ni kwa kuiondosha hiyo he, lam yatasanna, ambayo itakuwa ni sanna ya sunu sanna, lam yatasanna, nitasanna yatasanna, lam yatasanna. Wandhuru ila himarika, na mtazame punda wako. Wewe usikuja na punda hapa. Haya, wandhuru ila himarika, na mtazame punda wako. Kaifa hu, yuko vipi yeye? Kaifa hu, yuko vipi yeye? Faraahu, akamuona yule punda wake, mayita, kuwa ni mwenye kufa, amekufa. Wa idhamuhu, na mifupa yake, mifupa ya punda huyo, bidhun, ni meupe, taluhu, ina Inanang'arika, yani inatoa nuru. Mungu amemwambia fa'alna dhalika, tumelifanya hilo, litaalama, ili upate kujua wewe Uzair. Fa'alna dhalika, tumelifanya hilo, litaalama, ili upate kujua. Walnajalaka aya, na kwa ajili tukufanye wewe ni alama, linnasi, kwa watu, ala albathi, juu ya kufufuliwa. Wewe ndio alama ya watu, kwa watu watafufuliwa, alama iwe ni wewe. Walnajalaka aya, na tumelifanya hilo kwako kuwa ni alama, ala albathi, juu ya kufufuliwa, linnasi, kwa watu wote. Wandhuru ila lidhami, itazame mifupa, min himarika, ya punda wako. Punda wako si yule pale amekufa, mifupa hiyo siwaione ile yanang'anika pale, yang'aa kwa jua. Wandhuru ila lidhami, itazame mifupa, min himarika, ya punda wako, kaifa nunshizuha, namna tunavyoihui, nunshizuha, tunavyoihui, nuhuiha, tunavyoihui, bidhami nuni, kwa dhuma ya nuni, nunshizuha. Wa kuria, na pia pamesoma bifatihiha, kwa fataha ya nuni, nansh na nanshizuha, nanshizuha. Ikiwa ni nunshizuha inatoka min anshaza, fiili yake ilikuwa ni anshaza, anshaza yunshizu, nunshizu. Wanashaza, na itakuwa inatoka katika nashaza, kwa nanshizuha, ikuwa inatoka katika nashaza yanshizu. Lughatani, hizo ni lugha mbili. Waweza kusema kaifa nunshizuha na kaifa nanshizuha, lugha mbili. Wa fi qiraati, na katika kiraa kingine, bidhamiha wazai, ni kwa dhuma ya nuni na ze, nunshizu, nunshizuha, ile na nanshizuha. Anafasiri nunshizuha nuharrikuha, itizame mifupa yake huyo punda, nuharrikuha, tunavyoitingisha, wanarfauha, na tunavyoinyanyulia pale chini, kufanya ni jipunda likatoka mifupa yaondoka pale chini, yajipanga ile mbavu mbavu zajipanga kama inavyoonekana masanamu ya watu ambao wamekufa na hospitali, jijitu linakaa ni mifupa mitupu. Sasa ikaja simama ile mifupa, mguu umesimama, yasimama, majifupa matupu ya miguu yasimama, mambavu yale, mgongo, kichwa, juda ila kichwa halina nyama na chochote. Nunshizuha, namna tunavyoiharikisha, wanarfauha, na tunavyoinyanyulia. Thumma naksuha lahama, kesha tunaivisha hiyo mifupa. Thumma naksuha, kesha tunaivisha hiyo mifupa, lahama, nyama, ile nyama yake tunairudisha, ngozi na ngoya zake na nyama zake. Fanadhara ilaiha, akaitizama mifupa hiyo, wakad tarakabat, na hali ya kuwa imepandana, wakusiyat lahama, na imevishwa nyama hiyo mifupa. Wanufikha fihi ruhu, pakaviviwa kwa punda huyo roho, maana ikapuziwa kwa punda huyo roho na malaika huyo anayetia roho. Wanahika, akapiga kelele punda, akalia tena, oh, oh. Falamma tabayyana lahu, la zamani lilipomdhihirikia yeye. Falamma tabayyana lahu, zamani lilipomdhihirikia yeye, yani Uzair, dhalika, hilo la kufu lake yeye, la kufufuliwa yeye mwenyewe na kufufuliwa punda wake, bilmushahada, kwa kuona kwa macho, bilmushahada, kwa kuona kwa macho. Qala, hapo alisema Uzairi, a'lamu, ninajua, ilma mushahada, kujua kwa kuona hasa, si kwa kuzungumziwa na nini. Ninajua anna Allaha, kwa kwamba Mwenyezi Mungu, ala kulli shay, juu ya kila kitu, kadiru, ni mweza mno. Wa fi qiraati, na katika kiraa kingine, i'lam, sio a'lam, Qala, akasema Mwenyezi Mungu, i'lam, jua, anna Allah, kwa kwamba Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni muweza mno. Wa fi qiraati i'lam, jua, amrun min Allah, hii ni amri inayotokana na Mwenyezi Mungu, lahu, kwa Uzair. Allahu wa rasuluhu a'lam.